Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Juni ya tarehe 27 mwezi wa 6 2024. Karibu tuweze kutazama habari kubwa za magazeti na jina langu naitwa Jebison Paul. Basi bila kupoteza muda tuanze na gazeti hili la Mwanaspoti hapa, ambapo hapa mimi nitakujuza taarifa mbalimbali hususan zilizopo katika gazeti hili, zile ambazo zitakuwa zimefichwa na zile ambazo zinakuwa hazijafichwa ambazo ni za muhimu kuweza kuzifahamu, ambapo hapa nitakujuza vyote hivyo. Tuanze na gazeti hili la Mwanaspoti hapa ambapo unasema Mtale Debola wafichwa da. Hapa kuna taarifa hizi ambazo zinabeba ukurasa mzima, ambapo taarifa hizi zinazungumzia kuhusiana na Joshua Mtale ambaye tayari ameshakwisha kufika Dar es Salaam kuweza kukamilisha dili la kuweza kutambulishwa. Kilichomleta Dar es Salaam ni kutambulishwa, sio kufanya mazungumzo ya nini. Walishamalizana kila kitu kuhusiana na mkataba, kila kitu kipo vizuri. Mwingine ni Debora Mavambo ambaye yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao tegemea kuwaona ndani ya klabu ya Simba kwa msimu ujao. Tayari dili lake ameshakwisha kukamilika na hapa wanasema wameshakwisha kutua Dar es Salaam rasmi kuweza kuhakikisha taratibu za kuweza kutambulishwa zinafuatwa. Basi Alina PG Tua hapa anasema vita kuhamia ni Arusha katika mchezo wa magari hapo, malejendi warudi mbio za magari tena. Sasa gazeti hili pia linasema hivi, mkongo mpya Yanga chupuchupu asaini na Simba pia afunguka walivyomfuata kwao ampigia Hansi. Katika gazeti hili wameweza kuzungumza taarifa hizo. Basi ni kwamba tutazama gazeti lingine, gazeti la michezo Nipashe leo, ambapo anasema Simba yampa Chama masharti, uongozi umemtaka kukubali masharti yao ili kumpa mkataba mwingine, vinginevyo hatari. Basi serikali yazitaka Yanga Simba kufanya usajili mzuri kimataifa. Ndio hivyo, serikali inazitaka timu hizi za kwetu ziweze kufanya usajili mzuri hususa wa kimataifa ili kusudi kuweza kupata matokeo mazuri. Basi katika gazeti hili pia pale juu kwa mbele kwenye kona unasema Southgate asema naumia England kuzomewa. Na gazeti lingine, gazeti la Habari Leo michezo, unasema makala kuhusiana na klabu ya Tanzania zitafika mbali, kurasa 23 zimeweza kueleza. Pia Davido Chioma wafunga ndoa ni noma noma. Katika gazeti hili la habari michezo kama kawaida, FIFA yaifungulia Yanga kuweza kusajili, tayari barua imeshakwisha kutua. Na Mwanza mabingwa wa jumla Mseta hatima ya Dube sasa ni Julai mosi baada ya mikataba yote kuweza kuisha. Basi gazeti la michezo Zanzibar Leo linasema Henry atajwa kuwa meneja wa Wales na mabao 519 yapachikwa wavuni ligi kuu, na waamuzi wa makamisa watunikiwa vyeti. Na gazeti la Majira wanasema Yanga Sport kushusha vyuma kimya kimya, Mwamnyeto bado yupo sana Jangwani. Hii ni baada ya kuhusishwa na klabu ya Simba baada ya kutetesi nyingi kuweza kumhusisha, na pia klabu ya Simba ni kweli kabisa walikuwa na nia ya kuweza kumsajili mchezaji huyu, lakini klabu ya Young Africans wakaona asije ikawa noma, wakamuongezea mchapo na mapema kabisa mkataba. Kumbuka pia kama inavyofanya klabu ya Simba kuweza kuhakikisha hawamnasi Chama, ndivyo hivyo hivyo na Young Africans walivyofanya kusudi wasiweze kumnasa mwamba huyu. Basi Kibu Denis kama mlivyosikia Simba kama kawaida miaka mingine, Mwamnyeto aongeza miwili Yanga wa Machinga Sport hili nasema Tottenham kumsajili Eberechi katika gazeti hili. Bana mfalme atua da na familia yake kusaini Simba, Lomalisa amfuata Zahera na Mungo. Katika gazeti hili wameweza kueleza vitu vyote. Basi gazeti lingine za gazeti la Uelekeo ambalo nasema Yanga kuanika silaha Julai 1, Ally Kamwe atamba watu hawataamini. Mwamnyeto aongezea miwili Jangwani na Mkwala mambo safi Simba. Austria haya iduaza Uholanzi, England Ufaransa za peta. Na gazeti la Uhuru nasema Dube kung'ala na namba ya Mayele ndani ya klabu ya Young Africans kwa msimu ujao bana. Gazeti hili la Uhuru kweli daima nasema Mgana kompisha Jobe Simba. Dr. Ndumbaro na Msigwa kushuhudia da Boxing Derby. Mgana huyu ni nani? Mgana hapa katika wachezaji ambao kwa siku ya leo wameweza kuhusishwa na klabu ya Simba ni pamoja na Nathan Fasika, Jonathan Fasika ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wanahusishwa kuweza kuchukua nafasi ya mwamba huyu. Pia mwingine akiwa ni Debora Mavambo ambaye pia mmoja kati ya wachezaji kutoka katika huko ametoka huko Zambia katika klabu ya Mtombo inaitwa Mtombo Stars. Hii klabu ni noma Ni hatari sana. Majina ya huko Zambia bana ni hatari. Zambia unaweza kujikuta bana unaingia kwenye majanga hususa katika vilabu mbalimbali bana. Mfano kama yule Kelvin ambaye alikuwa anahusishwa na Simba pia jina lake ni noma. Basi gazeti hili la Uhuru tupishe ili gazeti, tuzame gazeti la Taifa Tanzania michezo. Amesema Mwamnyeto kusalia Yanga amwaga wino miaka miwili. Jemedali Saidi ajitosa mzima mzima sakata la Lameck Lawi. Mchezaji aliyepewa thank you Simba atua JKT Tanzania. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Kumbuka kuna wachezaji wengi sana akiwepo Kennedy ambaye aliachwa hapo ndani ya klabu hiyo, na mwingine alikuwa ni Saido Ntibazonkiza ambaye yeye hadi lake lipo huko linajadiliwa kuweza kukamilika ile klabu ya Coastal Union pia, ambapo pia mwingine alikuwa ni Idi Chilunda ambaye pia na yeye aliweza kuondoka ndani ya klabu hiyo. Basi gazeti hili pia linanipa wasaa kuweza kukamilisha magazeti ya leo ya Juni tarehe 27, 2024. Kwa leo niseme sina ziada, naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine.